Ukiwa unasafiri na dawa na zikawa ni nyingi, kuwa na prescription ya daktari. Jamani, tumeelewana eh? Wanaweza kukurudishia pale. Packaging ama packing and luggage rules. Namba moja, jiridhishe na hakikisha hauna zaidi ya begi mbili zinazo check in ndani. Kwa ni vyema kuzingatia hilo wanaokwenda kuconnect flight. Lakini kuna mtu anasema hivi, kama tiketi yangu naruhusiwa kilo 46, kwa nini nisiweke kwenye begi moja kilo 30? Hairuhusiwi kwa utaratibu wa usafiri. Kingine, hand luggage. Usiwe na hand luggage yenye zaidi ya kilo 7. Kuna watu ile hand luggage peke yake na kilo 15. Hand luggage utaratibu wake ni 7 kilogram. Ushauri wangu uko hivi, ukiwa na hand luggage unaweza kuiweka mgongoni is much better. Safari ni hatua, si ndio? Alafu na usingizi tunapataga tukiwa uko safarini. Ukiwa umelala wewe, hand luggage yako ni ya kuweka hapa, itakusumbua kuibeba all the time. Weka mgongoni, safari. Ndani ya hand luggage usiweke kitu chochote kimiminika kilicho na zaidi ya mililita 100. Perfume yangu isiwe na more than 100 ml. Mafuta yangu yasiwe na more than 100 ml. Yakiwa na zaidi ya 100 ml haupiti nayo pale airport, utayashusha pale. Ila chukua yenye zaidi ya 100 ml uweka kwenye ile luggage kubwa ya kushuka ndani. Tumeelewana eh? Prohibited. Acha baadhi ya mambo ya msingi. Ile bunduki unayo haitakiwi airport. Haya, vitu sijui vya kuwasha, sijui sharp tools, dangerous, sijui nini ni chemical, illegal, chochote ambacho unakiona sio sawasawa kupata permission ya kupita katika airport, achana nacho, usikibebe na kisiwekwe kwenye hiyo hand luggage kwa sababu zitakuletea shida.